Kabla ya Jayrutty, mimi nakukumbusha kuna kipindi Mo aliwahi kusema ya kwamba ndani ya uongozi wa Simba kuna watu wanatoboa puto na siku ataamua kuwataja. Ulikuwa ni msimu ambao hata Jayrutty hatumjui.
Sio achague, aende achague afungwe ngapi?
Ai, kuizuia Yanga pale mbele.
Na Yanga sipo nyumbani.
Ndio.
Chagamba ukakosa. Yaani mimi nakwambia ukweli Chagamba. Wale sio wanaenda kuchukuliwa Tegeta pale, kuna watu wamekula tano tano. Mimi nakwambia ukweli, mimi na mwanangu pale Karashi 30. Wana wakubisha nini? Yupo kijiweni Mgundini iko.
Sawa Miraji.
Hii Simba inapata tabu kwa sababu haina mabadiliko. Ibadilike. Wewe Chagamba, hakuna klabu yoyote duniani Chagamba inaopata mabadiliko kabla ya fulani.
Pale Kaitaba. Wenzenu Singida Black Star wamefika na uwanja wamepata mkali kinyama. Umeuona kile uwanja? Nyie mmeambiwa mwe mnasalimia viwanja.
Chagamba kapiga 4-4, kapiga 3-3, lakini Pamba anakwambia hao hao sio kwangu hapa Mwanza.
Hapa upigi tani.
Oya Chagamba, sisi ule uwanja tunazali nao. Sio Pamba toka kipindiko ipo toto. Msimu wa pili Yanga anachukua kombe, Yanga ndo akaleta kadi. Msimu wa kwanza kwanza tukawatuliza. Msimu wa pili Yanga anachukua kombe, Yanga ndo analeta system ya kadi. Kadi haziendi. Sasa wewe Chagamba, sisi tunataka ubingwa.
Miraji mikate. Miraji mkate, alafu mkate wangu ndio umeenda kwa sio kadi.
Sisi tunataka ubingwa.
Sio kadi.
Sisi tunataka ubingwa.
Sio kadi.
Watu wameshangilia kombe limechukuliwa Uingereza. Anatambulishwa, alitambulishwa kama unakumbuka kama saa moja moja.
Jioni jioni. Ewa.
Oya, yule mwamba alisahau Chagamba hata kuswali insha. Niliongelea watu wanataka kuzizungumzia jezi, si ndio? Mwenyekiti huko analitibua. Wewe Chagamba utakumbuka jezi kununua wewe.
Kwa ni wenyewe.
Mbona naenda kuulizwa maswali kwa nini Faisal hajaja? Kwa nini umemleta Dumbia? Kwa nini hujatoa hela usajili? Si ndio?
Kwani anastahili kuulizwa Mungu?
Umeona maswali yanaulizwa Mo? Tunasema anastahili. Kwa nini Mangungu haulizi maswali?
Sawa sawa Miraji, sawa. Mimi nataka nikuulize.
Hawa waandishi wa habari wanafiki, kila ukimwita katiba imefanyaje? Muulize kombe.
Sawa sawa Miraji, sawa. Tukiwa tunawezesha na KingBet ambao wanakupa option tofauti tofauti za kuwezesha wewe kujishindia kila mkeka. Na sasa hivi wanakuja na wana hapa ambao hii kama utaitumia katika timu unayoiamini tu ya kwamba inaweza kaongoza goli 1-0 ndani ya mchezo ukiwa unaendelea, basi ukumbuke ya kwamba moja kwa moja mkeka wako utakuwa umetiki. Na hao ndio KingBet ambao kila siku wao wanakuletea option mpya kwa malengo ya wewe kujishindia mikeka yako pale utakapoweka pale KingBet. Ndio wale wale ambao wanakurudishia mara 150 iwapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja tu peke yake. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Tuko pia na Serenity Sauna. Hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo yenyewe yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na wanakupa huduma kama sauna yenyewe ambayo inakuondoa sumu mwilini, lakini vile vile kuondoa taka mwili. Usisahau pia kuna huduma kama spa, sauna, massage pamoja na stima. Na hawa wanapatikana pale Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu ya kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Wao wakipatikana makao ya makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. 10 Below anakupa t-shirt kali, jinzi kali pamoja na chepe kali. Yeye anapatikana Sinza Mori, na ukihitaji kumpata ama ukibahatika kumpata 10 Below pale Sinza Mori, mwambie tu ya kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest ili ukapate punguza kubwa kwa kuwa mwanafamilia tu wa Finest. Lakini mkate unaoona hapo unaitwa Heaven Bread, ambao huu ni mkate unaokupa ladha inayokupa tabasamu. Leo asubuhi mapema kabisa Miraji, huo mkate sio kwako kwanza. Yaani leo naomba nianzie hapo. Mkate sio kwako. Huo ni kwa nishauchagua mimi huo. Che Guevara Umoja wa Mataifa, Miraji mara moja. Kapteni kutoka Ubelgiji, Tiko Modise, Patrice Lumumba, Ibrahim Traore, Shabani Kisiga Malon, Faisal Samfe Toto, Stefan Azizi Ki, hapo ukipenda mwite Fiston Kalala Mayele, Ibrahim Dumbia.
Awe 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 Dumbia Shashamani
Ukipenda mwite Ino Jospin Luemba, siku hizi anakasirika huyo, kila picha ikija hivi amenuna.
Nani Dumbia? Nani?
Ino Jospin Luemba ana hatari.
Chagamba benchi alimpendezi mtu.
Mbona benchi amekata msimu uliopita alikaa tu.
We sio kweli.
Sio kweli?
Sasa hivi limeanza mapema Chagamba. Sasa hivi mimi namshauri tu mwanangu, Heaven Blade ndo litamrudisha.
Mechi ya kwanza kwamba afanyeje?
Ndo litamrudisha kikosi cha kwanza akipiga ili kate. Kikosi cha kwanza uhakika. Zinatoka hapa baba.
Lakini Miraji, kuna kitu kimoja mimi najiuliza. Kwa nini hata mkimchezesha yule kijana mara mnamchezesha kipa, mara beki namba 2, mara mnamchezesha striker, hamuoni kama mnamvuruga lakini?
Kijana yupi?
Ino Jospin Loemba hapa tunamzungumzia.
Abramani Shiji Kagawa.
Ndio.
Unajua bwana Chagamba bwana.
Kuna nini tena?
Kuna mawagawaga we. Kuna mawagawaga sana. Lakini Chagamba inshallah Muda utaongea Chagamba.
Alafu Miraji, mimi kuna kitu nimekichunguza, nimegundua.
Niamini ninachokwambia. Yatapita na tutasahau.
Nimegundua kitu kimoja. Yaani Miraji, ukikaa na mtu ambaye ana mwili mwili tu mnafanana.
Hapana, wengine familia.
Wewe umenielewa lakini?
Nishakuelewa. Huyo unamzungumzia familia.
Eti kweli?
Kweli kabisa familia.
Sio ndugu yako.
Ah, sishakwambia familia.
Yaani ukikaa na mtu mwenye mwili tu mmefanana.
Oya, sitagi ubavu.
Kweli?
Sitagi ubavu mwanangu.
Jana Miraji nimekutana na nani video moja ina trend sana ile ambayo ulimzungumzia Haji Sunday Manara.
Champion. Mwite champion.
Champion wa nini yule?
Wa Usemaji.
nini? Ah, wa usemaji.
Wa muda wote.
Inazungumza kwamba siri nyingi sana ambazo Yanga wanazifahamu kuhusiana na Simba zimetoka kwa Haji Sunday Manara baada ya wao kumchukua kutoka kwenu enzi zile wa moto.
Ndio.
Nakumbuka ile interview yake ya kwanza. Yanga wanaenda kumtambulisha kwamba sasa hivi Sunday Manara ni mwananchi. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Bakari Membe.
Ndio.
Tuliwahi kwenda naye Zanzibar kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Yule bwana alivyoiona ile interview akanipigia kwanza simu akaniambia, ni kweli ile jezi ya Yanga kweli ile?
Chagamba, unajua Chagamba aliyotukiwa lipagaa wengi. Na mwanangu mmoja anaitwa Adam Faza. Adam Faza. Hata jana nilikutana naye.
Ndio.
Tunazungumzia Simba yetu. Huyu anaipenda Simba balaa. Adam Faza. Sasa ile siku Haji Manara anatambulishwa, alitambulishwa kama unakumbuka kama saa moja moja.
Jioni jioni. Ewa.
Oya, yule mwamba alisahau Chagamba hata kuswali insha. Alipopagawa. Yaani Adam Faza alipopagawa. Yaani Chagamba alisahau mpaka kwenda kuswali insha. Ndio Chagamba ndo tunarudi pale pale. Chagamba. Simba na Yanga. Chagamba achana nazo. Yaani kuna watu Chagamba wanapenda zaidi ya kupenda.
Ni kweli.
Adam Faza kusikia kile chuma.
Kimehamia Yanga
Kimehamia Yanga. Alisahau kuswali insha. Yaani mwamba akakaa Chagamba, unaweza ukasema Chagamba yani kama yupo dunia kipeke yake. Alafu elewi wapi aende. Yaani alipata ganzi tu anakwambia hivi.
Katika moja ya kitu ambacho kiliwa.
Unajua kwa sababu gani? Alijua tumeisha.
Na unajua kwa nini mkajua mmeisha? Kwa sababu kweli kile chuma kilikuwa kinajua mengi kuhusiana na Alafu hajaondoka vizuri sasa.
Chagamba. Chagamba, Adam Faza sio Tantalila. Sijui unanielewa? Lakini sikio Chagamba ndo kwa mara ya kwanza bubu anaongea.
Hii. Yaani kwa mara ya kwanza akamtoka.
Kwa mara ya kwanza bubu anaongea. Adam Faza unaweza kukaa naye hapa Chagamba zaidi ya salamu yeye akaa anacheka tu, lakini sikio Adam Faza aliongea maneno yote.
Yakaisha.
Mara moja tumeisha. Hili ndio anguko la Simba. Adam Faza alitabiri mbali sana. Mpaka jana tumekutana tukanaizungumzia Simba yetu. Mara moja vipi? Mbona tunalumbana? Tunafanyaje? Nikamwambia ndugu yangu Adam Faza ananiuliza mimi tunafanyaje? Mimi nataka neno la faraja kutoka kwako. Nikamwambia baba. Subiri neno la faraja kutoka kwa Mangungu. Tunaishi Chagamba kwa matumaini. Lakini Chagamba mimi nakuhakikishia kwenye maiki yako.
Nini tena?
Yatapita na tutasahau. Amini mimi nachokwambia Chagamba.
Yaani sasa shida sasa
Chagamba, Simba ya asali na maziwa inakuja. Nisikilize mimi ninachokwambia Chagamba. Yeah.
Yaani ngoja nikwambie kitu Miraji. Yaani mimi nakuamini ninachokizungumza.
Ndio.
Shida wale mlio hapa majukumu ya kuwaleteni hiyo Simba ya asali na maziwa. Wanafahamu kama inatakiwa ije.
Chagamba, hilo wanalijua. Sijui unanielewa? Na dirisha dogo walifanya kwenda kumalizia msimu. Ushanielewa?
Ndio.
Ila hapa kati tu wakaja wakatibuana. Ushanielewa? Sasa Chagamba mimi nakwambia hivi, Chagamba yataisha na tutasahau. Msimu huu, amini mimi ninachokwambia.
Msimu huu mnasahau.
Huu Tunasahau. Chagamba.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi niamini ninachokwambia.
Anachosema ni kweli?
Mimi sijui kusema kweli mipango yao kwamba hiyo Simba ya asali na maziwa kwamba inakuja kwa msimu huu. Labda wangesubiri Januari au mwakani.
Yaani mimi mwenyewe najiuliza, yaani unakujaje wewe msimu huu?
Eti msimu huu dirisha limefungwa juzi. Leo hii eti uje msimu wa asali na maziwa. Hiyo wajipange kwa msimu ujao, sio msimu huu.
Huyo sio mimi.
Unajua Chagamba mimi namuelewa kwa sababu anaona uhalisia, umeona, wa viongozi wetu.
Huyo ndugu yako.
Lakini Chagamba sisi timu tunayo.
Yaani shida sio timu.
Sikiliza Chagamba, sisi timu tunayo. Simba ya asali ya maziwa, umeona Chagamba, wa kuileta Simba asali ya maziwa ndo hao wanalumbana. Hao wanalumbana Chagamba, hakuna yani Chagamba hatutochukua muda mrefu atakaa sawa.
Lakini Miraji umemuelewa ndugu yako?
Mimi nakwambia kitu, mimi namuelewa vizuri. Mimi nakwambia hivi Chagamba. Timu ambayo Chagamba ya kumfunga Kagera Sugar na pira linamwagika. Si ndio?
Mnayo.
Na Kagera Sugar anaomba yeye mpira uishe. Chagamba si timu hiyo tunayo.
Mnayo. Ndio.
Timu ya kumfunga Pamba Mwanza mpaka Dar es Salaam, timu hiyo tunayo.
Ndio.
Lakini Chagamba, kwa malumbano tuliokuwa nayo sisi, Chagamba ndio maana mechi zetu zinakuwa ngumu.
Ndio.
Hata wachezaji wanashindwa kujitoa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Malumbano tuliokuwa nayo sisi. Lakini Chagamba mimi nakuhakikishia kwenye maiki yako yanaisha fu. Alafu Chagamba muda sio mrefu.
Kweli Miraji.
Kitu ambacho mimi Chagamba namuomba Mwenyezi Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu.
Hii michezo mitatu ya mkoani. Yaani Chagamba hata kama Si michezo mitatu tushashinda mmoja.
Imebaki miwili. Ndio, baki miwili.
Imebaki miwili. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hata kama tutacheza vibaya tupate na hizi pointi 6. Turudi hapa Dar es Salaam tukiwa na pointi 9.
9.
Na sisi Chagamba tutaendelea kuwakumbusha majukumu yao.
Sawa, lakini
mimi nakwambia ukweli Chagamba, wala tusipepese macho.
Sawa.
Wapo viongozi Chagamba wanapambana kwa ajili ya Simba.
Na wapo ndani ya Simba.
Na wapo ndani ya Simba. Wana madhaifu yao tunakubali. Lakini Chagamba unaona Chagamba jinsi wanavyopambana. Mimi Chagamba wala sitaki kupepesa macho. Magoli ana madhaifu yake. Swedi Nkwabi ana madhaifu yake. Lakini Chagamba unaona jinsi wanavyopambana kuhusu Simba.
Upande wa mwekezaji.
Unaona jinsi wanavyopambana kuhusu Kuhusu Simba.
Simba.
Na Chagamba jinsi wanavyopambana, yani kuna mapambano Chagamba inafika hatua uwadai.
Kama yepi?
Sijui unanielewa? Unajua Chagamba ile mechi tulienda kucheza Bukoba. Chagamba ile mechi ilikuwa ngumu, baadhi ya viongozi walichelewa kufika. Ndio maana hata sisi uwanja mazoezi tulikosa.
Kwa nini walichelewa?
Kama Bukoba viwanja vya mazoezi hakuna, ndio tunarudi pale pale Chagamba. Tunahitaji wa viongozi wawe karibu na timu kwa sababu maandalizi Chagamba ya ushindi yanaanza nje na ndani. Si ndio? Wanapokosekana hawa kuna baadhi ya viongozi hawawezi kufanya.
Lakini Miraji, Ngoja, kwa nini wamechelewa kufika?
Sijui unanielewa?
Si kazi yao kuisimamia ile
Chagamba wamechelewa kufika ndio mojawapo Chagamba kitu ambacho mimi naye tunakiongelea kila siku. Yaani Chagamba sisi boti yetu bado haijatulia. Bado haijatulia.
Kila mtu anakuja na muda wake.
Yaani kila mtu anakuja na muda wake, lakini Chagamba hawa ambao wawili, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Hawa Chagamba wanazipambania kweli furaha zetu. Lakini kuna kipindi hawa wanazidiwa. Kuna kipindi hawa wanazidiwa. Sasa Chagamba tukija kuwa kitu kimoja
ambayo haijulikani ni lini.
Chagamba Simba ya asali na maziwa utaipata. Kweli mimi nakwambia na mimi nakuhakikishia Chagamba yataisha. Chagamba kweli Chagamba tumegawanyika. Si umeona jana Chagamba? Si umeona jana?
Jana wamekiamsha.
Hawa wameongea, hawa wamejibu. Ndio maana nikakwambia Chagamba kila mtu anamtetea bosi wake.
Ndio.
Kila mtu anamtetea bosi wake.
Sasa Miraji.
Chagamba ukisikia zile mada zote, hakuna hata mtu mmoja aliongelea pale kuumia kwa Simba kukosa matokeo.
Miraji, Miraji, mimi
Kila mtu Chagamba huyu kamzungumzia hivi, huyu kamzungumzia hivi.
Miraji.
Huyu mwingine anamtetea mboi wake, mwingine
Wakumtetea mboi yule, yule pale ndo anamtetea mboi wake.
Wewe hujamuona anamtetea mboi wake?
Miraji. Miraji.
Hatari sana.
Miraji, lakini tuzungumze kitu kimoja. Jana nimeona topic nyingine mpya.
Ipi?
Hafi kidogo imenigusa.
Ipi?
Wale walikuwa wanalalamika jana wanasema toka Jayrutty ameingia Simba ndo migogoro haishi. Lakini Miraji, kabla ya Jayrutty mimi nakukumbusha, kuna kipindi Mo aliwahi kusema kwamba ndani ya uongozi wa Simba kuna watu wanatoboa puto na siku ataamua kuwataja. Ulikuwa ni msimu ambao hata Jayrutty hatumjui. Jana mnasema ya kwamba toka Jayrutty ameingia ndo migogoro haiishi. Miraji, mnatafuta pa kujifichia wakati mvua hamna.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Chagamba, gia aliyoingia nayo Jayrutty ni kubwa sana.
Imewatisha watu.
Ushanielewa? Sasa kuna baadhi ya viongozi ile gia wanaiogopa ni ya moto.
Kwamba anaweza akapenya.
Sijui unanielewa? Na kitu ambacho anachokiogopa kwa mwamba. Chagamba, yani yale madaraka yao anaona kabisa yule mwamba anaenda kuyachukua. Ndio kitu anachokiogopa. Unajua Chagamba, mimi ninavyosema wote wanazingua. Unajua namaanisha nini?
Nini unamaanisha?
Namaanisha Chagamba, yani hawa Chagamba hawa mabosi hawa. Wote Chagamba wanatugawa, alafu jinsi wanavyotugawa, Chagamba wanatugawa kwenye maslahi yao binafsi.
Wao kama wao.
Wao kama wao. Chagamba mimi hata kama wewe Chagamba unanilipia tiketi mimi niende Mwanza.
Ndio.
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 Unanilipia tiketi kwa miaba gani? Nikaicheki Simba yangu.
Ndio.
Chagamba acha mimi nimalize kuicheki Simba yangu na unipe majukumu yako wewe. Lakini Chagamba wewe unanigawa, cha kwanza unaniambia nenda Mwanza kwa majukumu yako wewe kabla ya Simba yangu. Umenielewa sijui hapo?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ndio maana nikakwambia Chagamba wanatugawa, usimtetee yoyote. Si ndio? Lakini Chagamba unapoenda kumnyoshea kidole Jayrutty, si ndio? Jayrutty sijui kaja kutugawa.
Ndio aliyeleta migogoro.
Chagamba kaja kuleta migogoro. Mimi Chagamba kwa hilo mimi sikubaliani nalo kwa sababu Jayrutty ni mzabuni wa jezi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kaweka ndani ya miaka 4 sijui miaka 5 kaweka takriban bilioni 38.
Mitano. Ndio.
Ni hela nyingi sana. Miaka ya nyuma Chagamba iko kitu kilikopoa kipo.
Ndio.
Si ndio? Simba inakuwa, si ndio? Watu wanapambana kuikuza Simba.
Ndio.
Wadhamini wanaingia ndio wanaikuza nao Simba zaidi.
Ndio.
Lakini Chagamba Jayrutty anatoa jezi kwa wakati sahihi. Wakati sahihi wa jezi kipindi ambacho tunatakiwa tuende kwenye kilele cha Simba Day.
Ndio.
Na jezi zikitoka Chagamba hakuna mtu anayekosa jezi.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Kuna watu washai kuvunja na mikono na miguu pale. Si ndio?
Ndio.
Utawala wa Vunja Bei. Unakumbuka Chagamba?
Ile mimi mwenyewe nilipitishwa kwenye dirisha.
Unakumbuka? Kaja Sunderland akatoa ule uwaba.
Ndio.
Umeona? Kaja Jayrutty anapita mule mule. Si ndio Chagamba? Jezi anatoa kwa wakati, jezi OG, jezi kali. Yaani jezi ya Simba yoyote unaoshika Chagamba ni kali. Blue kali, nyekundu kali, nyeupe kali. Si ndio Chagamba?
Vile vile katika moja promotion, si ndio? Kaenda kuwapa shavu wana, mimi sikulikataa lile shavu.
Ndio.
Tena nimemsifu kwa kile kitu alichokifanya.
Ndio.
Shanaelewa? Kwenda kuwapa shavu wana ndio kitu ambacho sisi tunakiongelea.
Ndio.
Si ndio Chagamba? Watu wameenda kupata shavu. Lakini Chagamba, ili shavu waliopata wana, kuna mipaka Chagamba wanavuka. Chama linacheza ndani. Mtu matokeo ya ndani hajui.
Lakini mimi nafikiri amewapeleka kwa ajili ya kazi yake, sio kuangalia Simba.
Ndo sasa Chagamba pale, mimi ndo pale Chagamba mimi mtu anaponikwaza. Si ndio?
Ndio.
Na kitu kingine Chagamba, si ndio? Mimi sikubaliani na Mwamba kwa kitu hiki.
Kimoja.
Kwa kitu kimoja, si ndio? Wamba aliwapa shavu wanapitiliza. Yaani wanashindwa kuijua mipaka yao. Wanashindwa kuijua mipaka ya Mangungu, wanashindwa kujua mipaka ya Jayrutty, wanashindwa kujua mipaka ya Mo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unakuta wakikaa upande wa Jayrutty, si ndio? Wanaenda kuongea vitu ambavyo tofauti kabisa kwa Mo. Ukikuta wanakaa kwenye upande wa Mo, wanaenda kuongea vitu tofauti kabisa kwenye upande wa Jayrutty. Wakikaa upande wa Mangungu wanaenda kuongea vitu tofauti kabisa vya Jayrutty na vya Mo. Ushanielewa?
Wale wale.
Wale wale. Yaani wanapishana tu nani mwenye mzigo mkubwa.
Kwa hiyo ukiwa na dau unazungumziwa vizuri.
Sasa mimi kitu ambacho ninachokihitaji, hawa Chagamba ndo wanao uwezo wa kutuunganisha. Kama jamani, sikilizeni. Kipindi ambacho mimi nakupeni, mbona majukumu yangu mimi kwenda kunitangazia jezi yangu mimi.
Ndio.
Mimi naomba mkaongee kitu hiki Nendeni kaongeeni Simba yenu kwenye madhaifu.
Kimoja.
Msiende kuongea swala la viongozi wenu kwenye madhaifu.
Ndio.
Wewe Chagamba unataka kuniambia wale nguvu ambayo Chagamba ya kuita press Chagamba, si ndio? Kila mwandishi wa habari aokote Chagamba hela hiyo wale wanaitoa wapi?
Kwa kuna mtu nyuma.
Hali zetu sisi tunajuana bwana, wala Chagamba usitake kusema hela sio kweli.
Sio kama ile bure ile.
Wewe Chagamba unaenda kuchukua ukumbi Lion Hotel. Mimi ndio mitaa yangu ile. Wewe unajua pale bei gani? Nani wa kutoa hela hiyo?
Kumbe pale sio bure.
Nani wa kutoa hela hiyo? Si ndio?
Kwa kuna mtu nyuma akatoa mzigo.
Sasa huyo mtu aliyokopo nyuma Chagamba ndio kitu ambacho tunachokiongelea. Ndio hawa Chagamba wanaotugawa.
Sawa, lakini Miraji,
Sijui unanielewa? Lakini Chagamba mimi swala la kwenda kumuongelea Jayrutty, si ndio? Yaani cha kusema labda Jayrutty, si ndio, anataka kwenda kumpindua Mo, sijui Jayrutty anataka kwenda kumpindua Mangungu, si ndio?
Ndio.
Niko kitu Chagamba mimi siungani nacho mkono. Na Jayrutty kusema swala sijui asiwape shavu wana, mimi siungani nacho mkono. Kitu ambacho mimi siungani nacho mkono kwa hawa wana, si ndio? Wanapitiliza kwenye majukumu yao.
Sawa.
Yaani kwa vile Chagamba mimi umenipa kazi, si ndio? Naenda kumuongelea mtu tofauti na matokeo na timu jinsi ilivyo. Si ndio?
Sawa.
Chagamba wewe kama mimi umenipa kazi, acha niifanye kazi yako. Si ndio? Lakini ninapopewa maiki, sio tena Chagamba niende kukuongelea wewe tofauti na timu yangu. Cha kwanza natakiwa niongelee timu yangu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Natakiwa niongelee timu yangu ndani ya dakika 90 au timu yangu, si ndio? Nje ya uwanja ipoje?
Sawa Miraji.
Lakini angalia wale kila ukiwapa maiki. Angalia, Mo tupishe. Mo tupishe. Pale Jayrutty ape timu tu. Mo tupishe. Unajua Mangungu ndo kasimama hivi. Mangungu ndo anaipigania Simba. Brother, mtu anaipigania Simba kwa sababu uchaguzi unakuja. Unaipigania Simba kwa sababu uchaguzi unakuja. Hivyo mimi nikuulize kweli.
Kwa kampeni zimeanza.
Sasa mimi nikuulize kitu kimoja. Sasa wanasema viongozi wanaipigania Simba. Furaha ya mshabiki ni nini?
Matokeo uwanjani. Matokeo uwanjani.
Furaha ya mshabiki ni nini?
Matokeo uwanjani.
Ndio.
Ndio.
Matokeo uwanjani. Malengo ya timu ni nini?
Makombe.
Washamuuliza mwenyekiti, tuna miaka mingapi hatuna NBC?
Mimi sijajua kama
Kwa nini wanaenda kumuuliza kwenye katiba tu? Kwa nini wanaenda kumuuliza kwenye katiba? Yaani ubora wa Mangungu ni sehemu hii Watu wanaenda kumtetea kwenye katiba.
Moja.
Nani kaenda kumuuliza Mangungu, wewe ndio mwenyekiti wa wanachama, si ndio? Sisi ndio mabosi zako. Kwa nini utupi fulani takriban huu mwaka wa 5 wa 6? Nani kaenda kumuuliza hilo swali?
Mpinzani uko bora zaidi.
Angalia maswali yanayoenda kuulizwa Mo. Mo anaenda kuulizwa maswali, kwa nini Faisal hajaja? Kwa nini umemleta Dumbia? Kwa nini hujatoa hela usajili?
Kwani anastahili kuulizwa Mo?
Umeona maswali yanaulizwa Mo? Tunasema anastahili. Kwa nini Mangungu haulizi maswali ambayo anastahili?
Maana yake ni kwamba
Mo anaulizwa maswali ambayo anastahili kabisa. Si ndio? Yes, ndio anahusika na usajili.
Ndio.
Kwa nini umetuletea Dumbia? Anastahili kujibu.
Ndio.
Wewe hela kwa nini kila siku ipo benki? Anastahili kujibu.
Ndio.
Kwa nini Faisal hajaja?
Ndio.
Anastahili kujibu.
Ndio.
Ndio Chagamba?
Ndio.
Sasa nenda kamuulize Mangungu, utasikia hilo swali lake. Ubingwa wa viongozi wote. Sasa kama ubingwa wa viongozi wote, kwani Mo kwenye usalama wa usajili alihusiki na viongozi wote?
Wanahusika.
Sasa ndo hapo mimi wanachoniuzi hawa. Hawa wanachoniuzi hawa. Kwa sababu wewe unatoa mkate wa Even Bread, basi wewe Chagamba ndo usawa, hautaki kuuliza swali lolote.
Lakini Miraji, kuna jambo mimi nataka nikuulize kuhusiana na ubingwa.
Mangungu naye aulizwe Kwa nini tuna mwaka huu wa 5 Yanga anachukua ubingwa mfululizo? Kwa nini Yanga katupiga 5 kwenye wakati wako? Kwa nini Yanga katufunga mara 6 kwenye wakati wako? Kwani mimi nikuulize Chagamba, Wanachama waliokuwa hai, maswali yao wanatakiwa mpelekee nani?
Mwenyekiti wao.
Kwa nini swala la ubingwa sisi tunamuuliza Mo
badala ya mwenyekiti?
Sasa Mo si ndo anaendesha timu.
Anaendesha timu, lakini wanasema kwamba top sasa hivi ni mwenyekiti.
Wewe umenielewa?
Hapana, anaendesha timu ni Mo. Bodi ya Simba ndio inaendesha timu.
Sasa
Chagamba, mimi simkatalie anachokiongea Mwamba. Yaani maswali yanaulizwa Mo anastahili. Si ndio? Kwa nini Mangungu anaulizwa maswali ambayo hayastahili?
Sasa Mangungu akiingia kwenye bodi anakuwa mjumbe tu.
Kwani Mangungu shabiki ni mwenyekiti wa timu gani?
Ya Simba Sports Club.
Kwa malengo gani?
Kwa malengo ya kuchukua vikombe. Yes, ndo mwenyekiti wa Simba Mangungu.
Sasa ndio shamaliza hapo kaka.
Sasa shida katiba ya Simba ndo ina kama
Huyu anauliza kama yeye malengo ni kuchukua vikombe, kwa nini haulizwi kuhusiana na vikombe?
Sasa hao mashabiki wa Simba au mainfluencer wa Simba ndo wanatakiwa wamuulize Mangungu kwa nini sisi hatuchukui vikombe. Ila sasa Mangungu huyo huyo akiwa kwenye Simba of course anakuwa na nguvu.
Anamtetea Mangungu.
Mimi simtetei. Yaani mimi najaribu kueleza kile ninachokijua kidogo.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Utetezi wa Mangungu ndio upo hapo.
Kivipi yani?
Akiingia sehemu fulani Mangungu anakuwa Miraji mara moja. Jina limebadilika. Hawi Mangungu. Utetezi ndio upo hapo.
Uko hapo.
Lakini Chagamba tunatakiwa tujiulize sisi wanachama, si ndio? Wa kumuuliza maswali ya miaka 5 ni nani? Mo tunamuuliza swali la usajili. Si ndio?
Ndio.
Mo tunamuuliza swali la Dumbia.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tunamuuliza Mo. Mangungu tunaenda kumtetea kwenye maswali ya Mo wakati yeye mwenyewe anastahili. Mangungu ni mwenyekiti, si ndio? Sasa hivi ana nguvu kwa katiba inavyosema. Chagamba ni halali kuitisha mkutano wa dharura bila kuambia wananchi wake.
Wananchi wake, wanachama.
Wanachama.
Huenda aliwaita.
Hakuna. Wewe vipi babu wewe?
Wale walifikaje?
Hakuna. Wale sio wanaenda kuchukuliwa Tegeta pale, kuna watu wamekula 5 5.
Walifikaje?
Mimi nakwambia ukweli, mimi na mwanangu pale Karashi 30. Wana wakubisha nini? Yupo kijiweni Mgundini elewi, kaambia bwana twende kuna biliani, afu wewe sema sawa, sawa.
Sawa Miraji.
Wewe kila unavyosema sawa, sawa. Mwamba mshabiki wa Yanga kaambiwa vua jezi. Kavua kaenda kuchukua t-shirt nyingine katulia pale. Boda boda yake kaka pembeni. Tunabadilisha katiba sawa. Wajumbe watano sawa. Biliani kachukua 30 yake kaondoka.
Ngoja Miraji, mimi
Sasa ndo tunarudi pale pale. Mwenyekiti ana haki, lakini haki aliyokuwa nayo yeye anaongozwa na wanachama wake. Jamani, kuna kikao cha dharura. Hiki kikao tunatoa siku 3. Chagamba wewe kama hujaenda umefanya makusudi, lakini hakuna dharura hiyo Chagamba, watu wanataka kuzindua jezi. Leo hii watu wanasemaje, si ndio? Jayrutty hapewi Chagamba kipaumbele kwenye peji za Simba. Jayrutty hapewi promotion kutangaziwa jezi zake, si ndio? Kwa viongozi wa Simba.
Ndio. Ndio.
Chagamba chekecheke la Jayrutty mimi niliongelea. Watu wanataka kuzizungumzia jezi, si ndio? Mwenyekiti huko analitibua. Wewe Chagamba utakumbuka jezi kununua wewe?
Kwa hiyo ni wenyewe wanapitishana tu.
Sasa haya walishamuuliza mwenyekiti kwa nini tunatoka kufanya promotion ya jezi wewe umelitibua? Si ndio hao wanamtetea mwenyekiti? Chagamba mimi nakwambia ukweli, nisikilize ninachokwambia.
Sawa.
Wale wote wanazingua.
Sawa Miraji, mimi nina swali nakuuliza.
Ukitaka kuamini wanazingua Chagamba. Wewe ukitaka kuamini anazingua. Nani aliyemuuliza Mangungu swala la ubingwa? Kwa nini bosi hatuchukui ubingwa? Na kwa nini Mangungu sisi tunamsemea? Na kwa nini hao waandishi wa habari wanaomuita Mangungu kwenye interview, kwa nini hawamuulizi swala la ubingwa? Yes, anapenda kuongea ukweli. Aongea ukweli swala la ubingwa tu tujue.
Kwamba
Kwa nini kila siku anamuuliza mambo ya katiba tu, mikataba, sijui moja? Kwa nini Chagamba? Kadi, kwa nini Chagamba? Hivyo mimi nikuulize kitu kimoja.
Labda ndo majukumu yake kwenye katiba.
Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja. Kadi na ubingwa bora nini?
Au aulize wanachama.
Nakutolea mfano mdogo.
Sawa.
Nakutolea mfano mdogo.
Sawa.
Arsenal makao yake makuu yapo hapa. Si ndio nazungumza Uingereza.
Ndio London, ndio London, London ndio.
Msimu ulioisha bingwa nani?
Arsenal, Uingereza ndio.
Arsenal, Uingereza.
Ndio.
Kuna mshabiki anaishi Tanzania anajulikana Uingereza.
Hapana.
Kuwa yeye mwanachama hai. Watu walifanya nini pale viwanja vya Posta?
Hata wapo. Walikesha.
Walifanyaje?
Walikesha.
Lakini kadi za Arsenal hawana. Kadi za Arsenal hawana.
Hawana.
Sasa wewe Chagamba, sisi tunataka ubingwa.
Miraji mikate. Miraji mkate, alafu mkate wangu ndio umeenda kuanguka.
Sisi tunataka ubingwa.
Sio kadi. Sio kadi.
Sisi tunataka ubingwa.
Sio kadi.
Watu wameshangilia kombe limechukuliwa Uingereza.
Wao wako huku.
Kombe lipo Uingereza na hawajulikani.
Kadi hata hawana. Arsenal nayofahamu.
Unanielewa? Watu wapo Uingereza hawajulikani.
Kenya wamejinyonga wengi sana na hawajulikani.
Kenya watu kibao wanajiua.
Wanajinyonga.
Kenya watu kibao. Manchester na mfunga Arsenal Kenya wamekufa takriban watu 7.
8-2.
Wale wanataka kadi ya Arsenal wale.
Hawana shida na kadi.
Wanataka matokeo ya Arsenal. Yaani wewe Chagamba, sisi tunataka kadi. Sisi tunataka katiba. Nani kakwambia sisi tunataka katiba? Au mnataka kumtetea Wenu mwambie sisi tunataka kombe.
Sawa Miraji. Sawa sawa Miraji, sawa. Mimi nataka nikuulize.
Hawa waandishi wa habari wanafiki, kila ukimwita katiba imefanyaje? Muulize kombe.
Sawa Miraji, sawa Miraji. Mimi na swali nataka nikuulize. Kati ya Simba na Singida Black Star ni ipi timu kubwa? Shamwaga kahawa za watu. Umemwaga kahawa za wakubwa Miraji.
Muulize kombe.
Sawa Miraji.
Unamwita studio Mangungu, muulize Mangungu, sikiliza, wakina Miraji mara moja huko hali mbaya, unawaahidi nini msimu huu?
Sasa anaahidi vipi?
Sasa ndo anatakiwa tuambie ukweli. Kama yeye kwenye kupigania kombe ana nguvu.
Sasa Miraji,
wewe Chagamba, wewe jiulize, kwa nini kila swala la kombe anaulizwa Mo? Mangungu husiki.
Mimi sijui labda katiba.
Nakuuliza wewe. Wewe umemsikia mwandishi wa habari anamuuliza Mangungu, bwana sikiliza, msimu unaanza. Si ndio? Msimu Msimu unaanza, si ndio?
unaanza.
Unawaahidi nini wanachama wako kwenye swala la ubingwa? Au unawaahidi nini wanachama wako kwenye malengo ya Simba ya msimu huu? Kwa sababu sisi malengo yetu kuchukua CRDB NBC. Sasa sisi ndio tunatakiwa tumsikie Mangungu kama jamani kwenye swala la ubingwa, si ndio? Mimi sihusiki, wamenitoa, sina nguvu, nikiingia kwenye swala la ubingwa mimi mjumbe na kuwa mshabiki. Tuelewe. Sasa tunapomuuliza Mo peke yake tunajua kama Mangungu naye kwenye kupigania ubingwa husiki, hana nguvu.
Sawa,
lakini kila kitu Mangungu, katiba imefanyaje? Kifungu hiki unakionaje? Kwa nini kifungu hiki haupiti? Ukipita hapa una kifungu hiki. Ukikifungua hiki unakuwa mwenyekiti. Ukiwa mwenyekiti unakuwa rais. Wewe unaonaje? Chagamba sisi hatutaki hiyo.
Sawa Miraji, mimi nimekuelewa, mimi nimekuelewa. Miraji, kuna jambo hapo mimi nataka nikuulize sasa. Mimi na jambo nataka nikuulize.
Sisi hatutaki.
Sawa.
Tunataka ulizwe.
Sawa.
Kama tunavyomuuliza Mo.
Ndio.
Umeona tunavyomuuliza Mo?
Ndio.
Umeona pressure tunampa Mo? Hata Mangungu anahusika. Oya sikiliza, timu ipo Kagera. Tumeona mchezo wa kwanza imecheza, timu imecheza ovyo. Unawaahidi nini watu wa Simba? Maswali haya anaulizwa Magoli, maswali haya anaulizwa Mo. Kwa nini anauliza swala la mikataba tu?
Sawa Miraji,
Yaani yeye Mangungu anauliza swala la mikataba tu.
Mimi na jambo Miraji.
Wewe sehemu gani unakosa nguvu? Nikifika station mimi nakuwa mjumbe, mwenyekiti ndo anakuwa rais. Hakuna iko kitu.
Sawa Miraji, sasa mimi
nataka ulizwe kama anavyoulizwa Mo. Msimu huu mwenyekiti, unawaahidi nini wanachama wako kwenye kutetea malengo ya klabu? Maanake kutetea vikombe vya ndani na kutetea malengo yenu kwenye mashindano ya kimataifa kufika robo finali. Mimi nataka niambie kwenye kauli yake kama yeye kule hana nguvu
kwenye kuhusika kwenye
kwa sababu kwenye mikataba ndo kila siku maswali hayo hayo.
Sawa, sawa.
Alishaulizwa kuhusu swala la usajili?
Hapana.
Hahusiki.
Alisema kwamba hapewi pesa za usajili.
Sasa sisi Chagamba hizo ni tetesi. Tunataka tuambie, si ndio? Kwenye swala la usajili nani na nani anahusika?
Sawa Miraji, tutoke huko kwanza, tutoke kidogo.
Ndio maana nikakwambia Chagamba wale wote wanawatetea mabosi zao.
Sawa.
Lakini Chagamba kwenye uhalisia wote wana Chagamba, sisi Chagamba hatutaki kadi, sisi hatutaki katiba, sisi tunataka kombe.
Mambo mengine walete wao.
Kombe limechukuliwa Uingereza Chagamba, watu huko hatujalala. Unaweza ukasema Chagamba Emirates imehamia pale uwanja wa Posta.
Yaani London iko hapo.
London ipo hapo. Sasa nenda kamuulize Dokumwembe na Arsenal yake, yule ni mwanachama hai wa Arsenal yule. Nani anamjua?
Sawa.
Nani anamjua? Au Madini. Madini anaenda kukupiga picha pale Emirates, anaenda kuangalia chama lake. Wewe unajua utaratibu kupata kadi ya Arsenal wewe? Wewe unajua wewe? Utauza vibanda vyako 10.
Sawa. Miraji, kuna jambo mimi nataka uniweke sawa hapa.
Wewe unataka kutuletea mambo ya 27,000, sisi inatushinda 27,000.
Sawa.
Inatushinda 27,000.
Sawa Miraji, nataka kuna jambo nikuulize.
Haya, umetuletea kadi. Sawa, kadi zimekuja. Hujatupa makombe. Ndio tunafanyaje?
Sawa Miraji. Mimi nataka tutoke huko Asa mimi ndo wao.
Acha kuzingua wewe. Sisi tunataka kombe.
Sawa sawa. Miraji.
Wanatuletea kadi bila kombe unafanya nini Chagamba?
Mfukoni. Sawa Miraji.
Chagamba Yaani Miraji huyu anatakiwa yeye ndo amuulize Mangungu kupitia hii First Online.
Nini?
Aulize bwana Mangungu, kila siku mbona wewe hivi hivi hivi? Tueleze kwamba je, kombe unatuletea lini?
Yaani Chagamba kila siku kusikia mabadiliko. Hii Simba inapata tabu kwa sababu haina mabadiliko. Ibadilike. Wewe Chagamba, hakuna klabu yoyote duniani Chagamba inaopata mabadiliko kabla ya furaha.
Furaha kwanza
Umeona Yanga? Yanga kipindi GSM anachukua ile timu, si ndio? Msimu wa kwanza anakosa ubingwa engineer. Kuna watu akamfelisha.
Alisema.
Msimu unaofuata engineer akachukua kombe. Msimu wa pili Yanga anachukua kombe, Yanga ndo akaleta kadi. Msimu wa kwanza kwanza tukawatuliza. Msimu wa pili Yanga anachukua kombe, Yanga ndo analeta system ya kadi. Kadi haziendi.
Zinaenda.
Sasa wewe ungewapelekea watu wa Jangwani wanakula goli 5 hawachukui kombe kupeleka habari za kadi. We watu wangeenda kulala Salamanda pale. Wewe unajua ni mabaharia wale.
Miraji.
Wewe unawajua vizuri wale.
Sawa, tutoke huko Miraji.
Chagamba, sisi tuchukue ubingwa ndani. Tumpige Yanga, yani kipindi tunachukua ubingwa tumpige Yanga nje ndani. Chagamba lete kadi, weka hata 100,000. Chagamba, watu washabadilika, uwanja huru, watu kiingilio wameingia 100,000 kwa starehe ya dakika 5 tu.
Watu watanunua.
Yetu starehe ndio muda mrefu ya mwendelezo, mtu ndio ashindwa kununua kadi kwa 100,000.
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Inawezekana Chagamba kununua kadi kwa muda mrefu, lakini ananunuaje kadi? Yanga kafa nje ndani, CRDB Azam kafa, tuna makombe mawili, robo finali tumegusa.
Unalo.
Chagamba, kadi kama unavyokula Even Bread tu, chuma inashuka, kwa sababu unaona umkate Chagamba, hata kama una chai
Sawa. Unashikaga wenyewe.
hii Chagamba kate kweli baba.
Sawa Miraji, lakini Miraji,
Chagamba hili nakwambia kate kweli, mimi silifagili tu.
mbona unaushika huu tu Miraji?
Acha wako.
Sawa, lakini Miraji mimi na jambo nataka nikuulize mpaka unanikimbia. Simba na Singida ipi timu kubwa?
Ah, Chagamba wewe vipi Chagamba wewe?
Ah, nimeuliza tu nijibu.
Chagamba, umekula vile vya kuminya nini?
Ah, nimeuliza.
Ah.
Nijibu basi.
Nyama.
Sawa. Juzi nyewe mnakiri kabisa kwamba mmekosa kiwanja cha kufanyia mazoezi pale Kaitaba. Wenzenu Singida Black Star wamefika na uwanja wamepata mkali kinyama. Umeuona kile uwanja? Nyie mmeambiwa mnasalimia viwanja vipo.
Chagamba ndio kitu ambacho sisi tunachokiongea.
Shida nini hapa?
Shida Chagamba, yaani viongozi walichelewa kufika Kaitaba.
Kwa pale mnakuja kulaumu vipi?
Wewe nilikwambia timu aliondoka nao Chiko na Ahmed Ally na meneja, si ndio?
Ndio viongozi wake.
Haya, inatakiwa 800,000 ufanye mazoezi ya kulipia uwanja kwa wale mabalia, nani anatoa?
Ahmed Ally.
Ah, wewe unamjua vizuri, unamsikia yule. Sio kazi yake, atakwambia mimi kazi yangu kuongea.
Ndio.
Lete maiki niongee. Mwenye kitengo chake yupo na hajafika, mpigieni simu alipe wachezaji wafanye mazoezi.
Kwa sasa kwa nini mlitupostia vile viwanja kusema Bukoba ndio vinapatikana vile?
Chagamba kila kisingizio, manake tukifa tupate pa kujifichia.
Mko mshaona dalili nini?
Ah, sasa wewe ngoma ulionaje ile? Wala wafikiri Chagamba siku zile Kasari angeamka kama Kobisi mwenyewe. Chagamba mechi sinakufa ile.
Mara amewadakia kweli.
Wewe Kasari kazi alofanya siku ile Chagamba ndo angeamka kama Kobisi mwenyewe. Kobisi Kikala.
Kikala.
Wewe ingekuwaje?
Ingekuwa balaa.
Kila kamba na bahari iangalia. Lakini ile siku zile Kasari kageuka kama Kobisi. Alafu Kobisi kageuka kama Kasari, lakini sio Kikala. Kobisi tu, manake mwili.
Ndio.
Kila ikiweka kama chila veti, anaweka hapa anaweka hapa. Chuma ile pale. Angalia hata goli zenyewe tulizofunga sisi. Alafu baada ya kufunga lile goli kuna pila gani? Ile mechi tumeshinda kimanyongunyangu tu, mazagazaga tu ile game.
Ah, mazagazaga. Sawa Miraji, Pamba wako mbele yenu. Alafu ni kesho hiyo saa 10.
Ah, mechi ngumu hiyo Chagamba eh.
Mbona wale wa kawaida tu?
Nani?
Pamba.
Pamba. Sio kwa Simba. Sio kwa Simba. Pamba anaweza akacheza mechi tatu akafungwa mechi ya 4 na Simba akaenda kugima.
Akaikataa.
Akakataa. Hapo angalia hizo timu ambazo zinazomfunga. Unakuta Simba kapiga 5-5 au kapiga 4-4, kapiga 3-3, lakini Pamba anakwambia hao hao sio kwangu hapa Mwanza.
Hapo upigi tano.
Oa Chagamba, sisi ule uwanja tunazali nao. Sio Pamba toka kipindiko ipo toto.
CCM Kirumba hiyo.
Yaani CCM Kirumba tu Chagamba kwetu sisi tu Samjo. Yaani CCM Kirumba tu kwetu sisi ni Samjo. Pamba wanakupa kweli mechi. Wewe unaona msimu ulioisha, si ndio?
Ndio.
Ukiacha ile penalti ya Mpanzu tulionyimwa, si ndio? Maana yake ingekuwa video support ile Chagamba sisi tunapata faida hiyo.
Ah, ndio.
Umeona?
Ndio.
Acha ile kwa sababu yashapita. Lakini angalia ile mechi ilikuwaje. Pamba unapishana nao kweli. Dakika 15 unachukua wao, dakika 10 unachukua wewe. Yaani Chagamba ile boli sio masiara. Tulivyoanza kutangulia lile goli tulijuta.
Yaani kwa nini mliotangulia?
Walipeleka moto Pamba.
Wakawa wanakuja tu muda wote.
Na hapo Kevin Nash ndo mipango. Na hapo jana ndo Kevin Nash mipango hayupo. Lakini wewe umesahau ile.
Unamaanisha nini? Ah, kucheza mlimfinya asiingie.
Ah. Soka letu kipeti chetu.
Afu nyewe wajanja mlienda na Coast mkafinya wawili. Mlienda pale Coast mlifinya.
Wapi? Kosta tukufinya.
Bakari Msimu hakucheza.
Alicheza. Wewe umesahau.
Ah, Maabadi hajacheza.
Alicheza, si ndo alitufunga?
Ah, Miraji mechi ya pili.
Mabadi si ndo kapiga mashine.
Mechi ya pili ile. Mechi ya pili ile.
Mechi ya pili na Costa imechezwa wapi?
Si Arusha pale. Arusha ile.
Sasa Mabadi si aliumia ile?
Na Bakari Msimu.
Wewe unasema CRDB.
Bakari Msimu Ndio, Bakari Msimu hajacheza.
Ile unasema CRDB. Bakari Msimu aliumia.
Ah. Sawa Miraji.
Bakari Msimu Mabadi ile aliumia. Ile Kevin Nash ile kwa kweli manyangunyangu.
Nipe utabiri Pamba dhidi ya Simba.
Mnyama anaua goli mbili.
2-2. 2-2.
Tunaua mbili.
Golini kwa Abeli au Yakubu Suleiman.
Golini. Golini. Inshallah. Kwani Chagamba nikuulize kitu kimoja. Kwani Abeli ni kipa mbaya?
Mimi namkubali kichizi yani.
Basi sawa, ndo kama unamkubali ndo atakaa huyo huyo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Chagamba, hiyo mechi tunaua goli mbili.
Wakati Costa anaenda kucheza na Yanga, jana nimeona Shashaman, Stefan Kiazizi pamoja na nani na Kangwanda, achana hao.
Ndio. Kangwanda.
Lakini vile vile pamoja na Selemani Mwalimu teacher wanafanya mazoezi uwanja huu kwa mara ya kwanza.
Mmoja. Sawa.
Costa ana huo ujumbe.
Coast.
Anafahamu.
Ah, Chagamba. Yaani Chagamba Coast sasa unauliza tukazike wapi? Huyo kashakuwa marehemu tu. Yaani kokote nyinyi mtapochagua kwenda kuzika huyo ni marehemu afufuki.
Eh?
Ndo sasa Coast tu.
Kwa Coast tayari.
Yaani Coast yule achague, aine achague afungwe ngapi?
Ai, kuizuia Yanga pale mbele.
Na Yanga sipo nyumbani.
Ndio.
Ah, Chagamba ukakosa yaani mimi nakwambia ukweli Chagamba. Huyo kakosa lungu ndogo tatu.
Coast huyo. Akosa chache Hey.
tatu. Utanikumbusha. Na ataongoza vipindi vyote.
Cha kwanza na cha pili.
Na cha pili. Yaani Chagamba yani ndio Yanga wana huruma, wamemuonea huruma. Coast pale kidogo tuna viashiria shiria ndo kala lungu tatu.
Hapo ndo kala lungu tatu.
Kikaanza. Shashaman. Kwa Chagamba unawajua Yanga eh. Yaani Chagamba kuna asilimia kubwa ya mechi Selemani Mwalimu akaanza.
Hiyo ya Coast. Hey, kwa nini?
Nakwambia ukamkuta Selemani Mwalimu nyuma yake Shashamani Stephane Aziz Ki anaibia kitu fulani.
Kwa nini?
Mimi nakwambia hiyo mechi Selemani Mwalimu atacheza. Aidha kwa kuanza au kwa kuingia, lakini hiyo mechi Chagamba dakika 90 haishi Selemani Mwalimu kuto kucheza. Hiyo ndio mechi Selemani Mwalimu anaenda kusafishwa macho hiyo. Na akifunga hiyo mitusi tutaopewa, Mungu mwenyewe anajua.
Anafurahi huyo.
Mlikuwa mnamchelewesha tu.
Kwanza alianza kufanya mazoezi kwa kwanza tukasikia, kwani Yanga wana nini? Mbona kama Selemani kama kanenepa afu kanawili.
Kule kayakanyaga kule. Tunakubali Chagamba kuna vishawishi. Kule kapewa matako ya nyani.
Ah, ali anakonda ile.
Lexus ali ile anakonda ile katika moja ya ushawishi.
Kwa nyuma hivi.
Sio ukiondoka urudishe yako. Wale kwenye jambo lao pesa sio shida. Pesa yake si ndio imerudi ile kwenye kumtambulisha Stephane Aziz Ki. Wewe unajua Yanga amepata bei gani?
Milioni 200 na kitu.
300 inafika huko amepata.
300.
Hey. Sasa matako ya nyani bei gani?
Ndio atamuuliza Ego Motors, maana gari zake kali.
Muulize Ego Motors. Kwa sababu ukitaka gari kali nenda Ego Motors.
Ndio.
Wala usipepese macho. Na ukifika pale wewe sema tu bwana, mimi familia Finest Online kuna kitonga fulani.
Kuna kitonga unaokota.
Wewe taja tu.
Ndio.
Bwana mimi kaniagiza Che Guevara nije hapa. Kwa heshima yangu mimi Che Guevara au Dogo Janja Chagamba.
Pale Vatican City.
Kwa heshima Dogo Janja Chagamba au kameramani Ramadhani Michalazo. Kwa heshima kameramani kuna kitonga utapata. Nenda Vatican pale Sinza pale.
Miraji mimi nimemaliza huo hapa.
Ushanielewa?
Sasa ndio tulikuwa tumekubaliana mapema ile.
Sitaki kuharibu mambo, tutagombana wewe. Na wewe sasa usiwe kama Mangungu Jairuti na Mo. Tupo sehemu moja alafu tunagombania fito. Hebu acha baba.
Basi mimi nitachukua huu tu, hamna shida.
Wewe chukua huko.
Hii. Kwa mimi nabaki na midogo.
Familia mwanangu.
Mwenyekiti anataka kupita na huo hapo.
Eh?
Anataka kupita na huo hapo juu.
Mwenyekiti anapita na mkubwa, wewe unachukua dogo, kameramani anachukua dogo. Sasa jinsi ndo majogo janja, hebu twende kwenye umri basi. Twende kwenye umri. Kama tunakuonea twende kwenye umri. Chagamba, wewe Chagamba 30 umefikisha kweli wewe?
Kama umri nachukua huu hapa, kama umri atachukua.
Wewe Chagamba usihamishe mada. Kwani Chagamba 30 umefikisha? Unajua Chagamba subiri nakwambia kitu kimoja.
Ah, bila jamaa.
Wewe usio kama Michael Scofield, kwa sababu Michael Scofield ile jahazi alikuwa anaongoza, dogo alikuwa yeye. Mungu alimbariki akili tu. Inawezekana Chagamba Mungu kakupa kidogo kiakili, lakini Chagamba kiumri wewe janja.